Bwawa la Mwalimu Nyerere sasa hivi lina maji mengi, na labda kwa taarifa yenu tu, mwaka huu umekuwa mwaka wa maajabu kwa sababu katika wiki tatu zilizopita kiasi cha maji yanayoingia kwenye mabwawa kimevunja rekodi. Kwa mfano, katika wiki tatu hizi kiasi cha maji kinachoingia Mtera ni zaidi ya cubic mita 1300 kwa sekunde, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Ni kweli maji yalichelewa sana kuanza kuingia Mtera, lakini ndani ya wiki tatu yameingia maji ambayo yamemshangaza kila mtu. Na ajabu kubwa zaidi, maji mengi yaliyoingia Mtera this time yametokea Dodoma na Singida, hayajaingia kwa mto Great Ruaha ambao ndio mto wa kawaida unaoingiza maji kwenye bwawa. Sasa kwa kuwa system zile zinategemeana, vivyo hivyo maji yanayoingia kwenye bwawa la Nyerere kipindi hiki ni maji mengi kuliko matarajio ya kila mtu. Yanaingia zaidi ya cubic mita 3,000 kwa sekunde. Kwa sababu huyo, lile bwawa la Julius Nyerere ambalo liko designed kujaa likifika mita 184 juu ya usawa wa bahari, tayari liko mita 179 juu ya usawa wa bahari. Kwa hiyo tumebakiza mita ngapi? Mita 5. Ile bwawa kujaa kabisa kufika kwenye maximum level. Ni ajabu kubwa sana kwa sababu makadirio yalikuwa yanaonyesha kwamba tungehitaji misimu kati ya miwili mpaka mitatu mpaka kuweza kujaza lile bwawa. Kwa hiyo Mungu ametusaidia, maji yameingia mengi ya kutosha, mitambo inakamilika. Kwa hiyo tatizo hili tulilonalo ni tatizo ambalo linakwenda kuisha ndani ya muda mfupi sana ujao.